60% ya nguvu kazi ambayo inajihusisha na kilimo hasa mazao inachangia takriban asilimia 15 tu ya pato la taifa. Umaskini hauwezi kupungua kwa sababu unachokichangia katika pato la taifa ndicho unachokitumia. Maana nyingine ni kwamba tija katika kilimo ni ndogo sana, kwa sababu kila anayeshiriki kwenye kilimo anachangia kiasi kidogo sana kwenye pato la taifa kuliko mshiriki mwingine yoyote katika shughuli za uzalishaji hapa nchini. Katika uzalishaji hapa nchini, mazao yanachangia asilimia 15 tu ya pato la taifa, pamoja na kwamba zaidi ya asilimia 60 ya nguvu kazi hapa nchini inajihusisha na shughuli za mazao. Matumizi ya mbolea hapa nchini bado ni madogo sana. Matumizi ya mbolea kwa ujumla wote hapa nchini hayazidi tani 700,000. Na hivyo, pamoja na msukumo mkubwa ambao tutauweka kuongeza matumizi ya kutosha na sahihi ya mbolea, mwaka huu tunayo changamoto kubwa ya kupanda sana kwa bei ya mbolea duniani na bei ya mbolea hapa nchini. Sababu ya kupanda kwa bei ya mbolea kama zilivyoelezwa na mkuu wetu wa mkoa ni mambo yaliyotokea huko duniani. Wakati tatizo la korona lilivyoingia, kilimo kilisuasua maeneo mengi ya Argentina, ya Brazil, ya India, ya China, Marekani, Ulaya. Kwa uzalishaji ukapungua. Matokeo yake bidhaa nyingi ambazo zinatumika duniani ambazo zilikuwa zinalimwa kama soya, kama zao la soya, matokeo yake bei ya mazao hayo imepanda sana, kwa sababu uzalishaji umekuwa mdogo, kwa hiyo mahitaji yamekuwa makubwa kuliko upatikanaji wa mazao haya.
Selous TV, tupo pamoja.